Msafara wa kinara wa Azimio Raila Odinga uliingia katikati mwa jiji la Nairobi kupitia barabara ya Moi, kisha ile ya Kaunda kabla ya kuingia bustani ya Jeavanjee iliyokuwa imejaa wananchi waliokuwa wakimsubiri. Jukwani, mbali na viongozi wa kisiasa, viongozi wa dini pia walikuwepo tayari kwa maombi yaliyokusudiwa.
Tunakuomba ya Allah.
Baada ya maombi, Raila alikuwa na ujumbe kwa serikali.
The subsidies must be restored. The cost of basic commodities and taxes must come down in the next 14 days. The ongoing process of reconstituting IEBC must stop immediately. A bipartisan task force must be put in place to restructure the IEBC in a manner that ends its monolithic operations.
Ni matakwa aliyotoa makataa ya siku 14 kushughulikiwa.
If these demands are not heeded within 14 days, we shall lead Kenyans to massive action and to mass action across the country, take their power back and restore sanity.
Maandamano kulingana na Raila ni sehemu ya mikakati ya kurudishia wananchi mamlaka na uhuru wao kwa mujibu wa katiba.
Hawa watu sio serikali ambayo tunawatambua, wanaweza kufanya mambo ya kinyama namna hiyo, lakini siku yao inakuja, siku ya 40 inakuja.
Ni hoja iliyotiwa pondo na viongozi wengine wakiongozwa na Martha Karua na Kalonzo Musyoka.
If this struggle is going to come to its ultimate conclusion, there must be serious discipline. Discipline, nidhamu ya hali ya juu.
Illegitimate government. Hatuombi, tunatoa sauti kama wananchi wa Kenya. We the people, tunasema ifanyike. Isipofanyika tutaifanya sisi wenyewe.
Tudumishe amani, lakini tuseme ile mambo bado baba amesema kwa wiki 2 lazima ifanyike.
Wakati baba atasema ni leo, wewe utokee na sufuria, sufuria ni ya amani, goga goga, tukienda pale baba atasema.
Baada ya mkutano huu wa muungano wa Azimio katika kaunti ya Nairobi, sasa wanaelekea kaunti ya Kakamega kabla ya kufululiza hadi kaunti ya Trans Nzoia. Mikutano yote ikinuia kusema na Wakenya kuhusiana na hali ilivyo ili kuandaa ule ambao wanapanga kuufanya baada ya siku 14 kuanzia leo. Philip Murutu, runinga K24 kutoka bustani ya Jeavanjee, kaunti ya Nairobi.